Assalamu alaikum mtazamaji wa Chapesa Media, karibu hapa tuweze kuzungumza mambo mbalimbali ya kimichezo na burudani. Nami naripoti kutokea kwenye dawati la michezo na burudani kutokea hapa kwenye makao makuu ya kitovu cha michezo na burudani Chapesa Media. Kama bado haujasubscribe, fanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Nami niko hapa kwa ajili ya kukupasha taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Na kwenye laini niko na miongoni mwa wachambuzi nguli kweli kweli kutokea pale Kiss FM, si mwingine anaitwa Mola. Tunakwenda kuyazungumza yale ya kimichezo na burudani. Unajua ni taarifa gani ambazo tunakwenda kuzizungumzia? Kuwa nami Sako Tubako kuanzia mwanzo mpaka pale tamati nitakapokuwa nikihitimisha mahojiano yangu haya online moja kwa moja na mchambuzi mahiri Mola kutokea pale Kiss FM. Mola kwenye line, halo.
Halo.
Safi brother, kwema?
Kwema kwema kwema, mambo vipi?
Salama salama, alhamdulillah, tunamshukuru Mungu. Vipi huko ndugu yangu?
Alhamdulillah.
E bwana, mimi nilikuwa ninataka kufahamu jambo bwana, lakini jambo lenyewe ni kuhusiana na winga wa kulia wa klabu ya soka ya Al Hilal, nikianzia hapa Emmanuel Flomo mwenye umri wa miaka 18 anahusishwa kujiunga na klabu ya soka Young Africans.
Yeah.
Taarifa hizi zilizonifikia ni dhahiri na wewe pia una taarifa kama hizi pasina shaka.
Taarifa hizo mimi niko nazo. Nilikuwa nimeziona kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu taarifa nilianza kuziona kutokea kule alipozaliwa kijana. Vyombo vingi mbalimbali vya Liberia vilianza kuwa vinamzungumzia kijana huyu kabla ya vyombo vya mitandao ya kijamii kuanza kushamili hapa Dar es Salaam, hapa Tanzania kwa ujumla. Kule Liberia magazeti mengi yalikuwa yanamhusisha yeye na Dar es Salaam Africans kutoka utokaji wake yeye pale kwenye klabu ya Al Hilal ya Sudani.
Ndio.
Nikawa sasa najaribu kufuatilia kwa nini taarifa zianze kutoka nje, alafu hapa ndani kwenye klabu ambayo anahusishwa nayo sisi hatuna taarifa. Lakini ghafla kama masaa matatu au manne mbele hivi nikaanza kuona sasa taarifa ndani ya zikawa zinaanza kusambaa kwamba huyu winga anatakiwa na Dar es Salaam Africans. Kwa haraka haraka, kwa sababu nilikuwa naifuatilia ligi ya Rwanda na Al Hilal walikuwa wanashiriki ligi ya Mauritania, wakahamia ligi ya Rwanda, wamechukua ubingwa pale. Nikafuatilia mkataba wake ulikuwa uko vipi na baina yake yeye na Al Hilal. Je, unatamatika, unafikia mwisho au Yanga wanaenda kuvunja mkataba? Wakati nafuatilia hivyo vitu vyote nikakumbuka msimu huu wa 25-26 alikuwa na impact kubwa sana kwenye kikosi cha Al Hilal.
Ndio.
Ana mchango mkubwa sana. Yeye ni winga, sio winga kibendera. Ni winga Misri fulani ambaye anaweza kufanya vitu akatokea pembeni, lakini akawa anakuja kufanya mashambulizi yake kupitia katikati ya mstari wa kiwanja. Yaani anaikimbia pembe, anafanya overlap ya kukimbia kuingia ndani zaidi, kulikaribia goli, sio kulikimbia goli.
Ndio.
Nikabaini kwamba ana umisiri fulani hivi ya design kama Pacome.
Ndio.
Ni mtu ambaye anapenda kuutanua na kuufinya uwanja.
Ndio.
Nikawaza sana, nilichokuwa nawaza nikawaza kabisa moja kwa moja Dar es Salaam Africans wanamwangalia Emmanuel kama mbadala wa Pacome ambaye yuko injured.
Ndio.
Na inawezekana usajili umekuja wa haraka sana kumwangalia Emma ni kwa sababu ya kuumia kwa Pacome.
Exactly.
Nikaona viongozi wa Yanga wako serious sana na kauli ambayo ya kocha wao aliyozungumza kwamba anahitaji kuiona Yanga ikitoa ubingwa wa ligi ya mabingwa, amekuja kushindana.
Ndio.
Na ili ushindane unahitaji wachezaji walio bora kutoka kwenye timu zilizo bora.
Ndio.
Sasa kama unahitaji mchezaji aliye bora kutoka timu iliyo bora, lazima uende timu kama Al Hilal, Ukapambane huko huko, ikiwezekana Mamelodi Sundowns, ikiwezekana Raja, ikiwezekana Kaizer na timu zingine zote ambazo zimekuzidi wewe uwezo. Na kama unaenda kwenye timu ambazo hazijakuzidi uwezo, basi uangalie mchezaji ambaye alikuwa best performance kwenye hiyo ligi. Sasa Yanga wameenda kugusa kwenye sehemu ambazo numbers, mchezaji ambaye ameweza kutengeneza numbers na ni mchezaji ambaye Al Hilal ya Sudani wameangalia potential yake kwa Kiafrika tu. Ni ngumu sana mchezaji kupewa mkataba wa miaka 6.
Ndio.
Lakini wafikirie Al Hilal wanampa mchezaji mkataba wa miaka 6 ambaye anatoka kwenye taifa changa la kimpira.
Ndio.
Taifa kama la Liberia. Taifa ambalo anatoka George Pong Weah.
Ndio.
Mwana Ballon d'Or wa kwanza kabisa barani Afrika na hakuna mwingine mpaka hivi sasa. Lakini kwenye masuala mazima ya kimpira ni taifa ambalo liko down sana. Lakini anatokea kijana anaitwa Emmanuel. Anakuja kufanya wonders, Al Hilal wanamuona, wanaenda wanamchukua, wanampa mkataba wa miaka 6. Anakuwa impact pana sana kwenye matokeo yao ya kuchukua ubingwa wa pale ligi ya Rwanda.
Emmanuel Flomo huyo.
Flomo huyo. Maana yake Yanga walichokiangalia kweli ana miaka 2, katika miaka 6 ameshatumikia miaka 2, amebakiza miaka 4. Na mchezaji hapatikani bure. Umenielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri hapo.
Kama mchezaji hapatikani bure, maana yake miaka 4 lazima ukavunje mkataba.
Exactly.
Ndio hapo sasa tunazungumzia nguvu ya pesa. Na nguvu ya ushawishi.
Ndio.
Unawezekana ukawa na pesa lakini usiwe na ushawishi.
Ndio.
Sasa kwa kitu ambacho wanakifanya Yanga, wana nguvu ya pesa ya bosi GSM, wana nguvu ya ushawishi ya Engineer Hersi Said. Ni kosa kubwa sana kwa mchezaji kumwachia Engineer Hersi Said kukaa naye dakika 10 tu inatosha kabisa kumbadilisha uelekeo.
Ndio.
Hiyo ni nguvu yake yeye ya kiushawishi.
Ndio.
Lakini anatumia ushawishi alafu anakupa vision za kimpira, anakupa somo kama mzazi. Sasa anajibebesha jukumu kama mzazi. Utachotaka wao watakupatia.
Ndio.
Na tumeona hilo mara nyingi likitokea ndani ya Yanga hii ya Engineer Hersi Said na tajiri GSM. Stephane Aziz Ki hakuna hata mmoja alikuwa anaamini kama atakuja kucheza ligi ya Tanzania.
Ndio.
Lakini Watanzania wote siku ya Stephane Aziz Ki anatambulishwa usiku, watu walikesha kumsubirishia Aziz Ki. Ni kwa sababu ya nguvu ya ushawishi ya Engineer Hersi Said. Sasa usishangae kwa Ema miaka 4 ikawa ni kama siku tu kutua kwenye viunga vya Jangwani. Ni winga ambaye anaenda kuipa Yanga profiti kubwa sana. Na nilikuwa najaribu kufuatilia mustakabali gani wa maafikiano mpaka sasa hivi umefikia. Nimeona kuna 70% Yanga anaenda kushinda hii vita ya kunyakua huyo mchezaji.
Lakini pia ziko vile vile taarifa zilikuwa zikimzungumzia Girimugisha, naye pia Young Africans wamefika kwenye klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman na kugonga hodi na kuuliza ofa ya mchezaji huyo. Taarifa hizi zikoje? Maana mimi taarifa nilizokuwa nazo ni deal it was almost karibia 85% deal done.
Sasa kwenye swala la Girimugisha, Dar es Salaam Africans walichokifanya wanataka kuchukua wachezaji wote wawili. Maana mmoja anatokea kulia, mmoja anatokea kushoto, na anaweza kucheza kama namba 10 Girimugisha. Hiko ndo kinachowachanganya zaidi Yanga. Kwa sababu gani? Wakiangalia uwezo wa Ema na Girimugisha ambaye ni mchezaji bora wa ligi kuu, MVP wa ligi kuu ya Rwanda.
Ndio.
Ametangazwa juzi tu hapo. Yanga wanaangalia ingizo la Girimugisha kama ingizo namba 1.
Kwenye usajili wa msimu huu kwa sababu ya quality ya mchezaji.